Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Yo, mambo vipi? Naitwa Arnold Official kutoka Mino TV. Leo tuko na Big Nomo on this one, na Big Nomo ni new artist, newcomer kwenye industry ya Bongo Flava. Anafanya vizuri na leo tumepata time ya kuenjoy interview pamoja naye, kupiga story mbili tatu. Lakini moja ya vitu vikubwa ambavyo nataka kukujuza kutoka kwa Big Nomo ni kwamba right now ana ngoma yake ambayo ina run vizuri kwenye YouTube, inaitwa Shangwe. Big Nomo, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa mwanangu. Unawaka sana.
Kawaida kwa msanii kuwaka.
Kishon Paul fulani hivi au Sean Kingston au unasemaje? Hivi Big Nomo, kipi kimekushawishi hadi ukaja kwenye Bongo Flava?
Kilichonishawishi kutokana hiki ni kipaji changu. Kuna mtu kushawishika, alafu kuna mtu ni kipaji chake. Kwa sababu mimi ndo kipaji changu na wazazi nao wananipambania kutokamana ndo kipaji changu Mungu alichonijalia. Sio kwamba eti labda nime naniliu tu nimetamani. Ni muda.
Na jina la Big Nomo lilikujaje?
Jina la Big Nomo lilikuja kutokana na mimi ni mnene na watu bigi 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 bigi, kwa hiyo nikafafanua kichwa, nikatafuta neno moja moja hadi ndo nikapata hilo Nomo. Nikasema kwa sababu gani nisijikubali na jinsi nilivyo, ndo nikajiita Big Nomo, yani big afu wa kawaida.
Hivi watu kwa wanakuita Big haikuwa inakutengenezea mazingira ya hasira?
Haiwezi kunitengeneza kwa sababu mimi ni big kweli, sio mwembamba. Lakini kuna sometimes yani kuna ile umwanzo umwanzo, yani kuna big afu kuna mtu anakuita bonge. Hilo bonge kidogo hilo ndo linakuwaga na utata.
Kwa hiyo bora mtu akuite Big lakini asikuite bonge.
Lakini bonge hapo kidogo linakuwaga na utata. Kidogo hapo utashikwa na hasira. Ila big kweli mimi ni mnene, lakini bonge hapo kidogo lazima uwe na utata fulani.
Lakini Big kwa Kiswahili si ndio bonge?
Sasa yani kutofautisha yale maneno, ndio bigi ni bonge hivyo hivyo, ila ile neno bonge linakuwa kama lina hasira fulani. Tofauti na unavyoita bigi, ni vitu vili tofauti.
Yeah.
Lote ni neno moja lakini lina naniliu yake, yani linakuwa na mutation yake. Bonge linakuwa kidogo hapo inakuwa so. Yani hata njiani mtu unapita kuita bonge, kweli lazima kidogo ushikwe na hasira, lakini bigi poa poa ndugu yangu napita.
Okay. Project ya Shangwe imefanyika kwa director nani? Imefanywa na director nani video?
Project imefanya na director Chaneno
Na audio imefanywa na nani?
Debe.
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 Kutoka Tabata pale.
Kutoka Tabata.
Okay. Tuanze kwenye audio. Vipi ilikuwaje hadi ukamwamini Debe kuweza kuifanya ile project yako ya Shangwe?
Debe nimemwamini kwa sababu sio kazi ya kwanza, ni kazi ya tatu nafanya naye. Namwamini kutoka maana mwenyewe pia ananisupport na mwenyewe ndo anayenipa moyo kwamba dogo nawe unaweza. Ndio maana hata mwenyewe napata moyo kufanya naye kazi nyingine zaidi.
Na video ulifanya na Chaneno, nani alikupa connection ya kufanya ya kwamba Chaneno ni director ambaye hataweza kuipeleka video yako vizuri?
Naniliu Debe. Debe ndo kaniambia bwana, ndugu yangu bwana, inabidi safari kidogo tubadilishe mazingira, ngoja kuna director nikuunganishe naye. Ndo akaniunganisha na director Chaneno bwana, nikakutana naye tukaongea. Bro, kiukweli uko fair sana. Kwa hilo nimeshukuru Mungu bwana, tumeongea tukapanga video tukafanya.
Chaneno alikufanyia video vile ulivyokuwa unataka?
Yani alinifanyia zaidi nilivyokuwa nataka. Yaani zaidi ya vile nilivyokuwa nataka. Yaani sikutegemea kama atafanya zaidi.
Debe kukuconnect na Chaneno, kipi kilikufanya wewe kumwamini Chaneno hadi ukaamua kufanya naye kweli video ile?
Kilichofanya ni muamini zaidi kutokana na brand yake anayofanya. Kwa sababu ile pale Alikiba muamini hadi upo Kings Music pale, sembuse mimi ni nani nisimwamini. Mtu hadi anafanya na Alikiba, wasanii kibao mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana hicho kilichonifanya niamini kwamba nampa kazi yangu, lakini pia kipande fulani nayo itanisupport kunipeleka sehemu fulani. Kwa sababu huyu mtu kashafika sehemu fulani, kwa sababu mimi ni chipukizi. Naanza, yeye yule pale tayari kashavuka level fulani. Kwa hiyo nikaona huyu atanisaidia sana.
Baada ya kufanya ile video na Chaneno, kuna connection yoyote umepata?
Connection kiukweli kwa hilo nashukuru Mungu, hata view status zangu napostiwa na watu ambao wamenzidi vyeo. Kwamba ni wamenzidi kisanaa. Kwa hilo namshukuru Mungu. Wanaposti bwana Big Nomo, msanii mpya new generation, kwa wana support hata wasanii wakubwa mbalimbali.
Big Nomo yupo kwenye management?
Sipo.
Ni mimi mwenyewe kama mwenyewe ndo najiongoza. Support ya wazazi ndo nafanya hadi leo hii niko hapa, naitwa Big Nomo.
Ni udwanzi gani Chaneno alikufanyia location ambayo ulitaka kukuuzi hivi?
Hakuna. Kiukweli hakuna. Kwa location kusema Udwanzi, hakuna. Kwa location Udwanzi hakuna, kwa sababu mwenyewe location sikuwa ananiambia bwana location naenda kufanyia posta. Kidogo kwanza nikasema posta kule bwana ameshutia watu wengi au sio? Lakini nikafikiria nikasema ila kwenye maisha siku zote sehemu inaweza kashutiwa na mtu mmoja, yaani kashutiwa na watu wengi, lakini kwa kila mtu ana contact yake. Kwa ndo nikakubali bwana twende poa director, twende tukafanye jambo liishi.
Neno moja kwa Watanzania ambao wanakutazama hapa Mino TV na ambao labda waishaipitia video hapa.
Neno mimi ninachotaka kuambia tu waendelee kunisupport kwa sababu mimi ni new generation. Waendelee kunisupport, support zao pia kama kutatokea mtu ambaye atataka kunidhamini nafasi ipo, kwa sababu mimi mwenyewe ndo najiongoza na wazazi pia wananipa support. Kwa hiyo ninachoomba tu endelee kunisupport kwenye game yangu hii ya muziki.
Waweza kuambia majina yako ya Instagram, lakini pia Instagram, Twitter kama unayo, Facebook na huko YouTube channel yako inaitwaje?
Jina langu kwanza, jina langu la YouTube natumia Big Nomo. Jina langu la Instagram natumia Big Nomo TZ. Jina langu la Facebook natumia jina la kuzaliwa Hamza Muhammad. TikTok natumia Big Nomo. Ndio mitandao ambayo nilokuwepo kwa sasa.
Bwana, thanks for your time.
Asante sana.